Yes, of course, mimi ni Ali, karibu kwenye mahojiano yangu na Oscar Richard. Tunafahamu Boxing Derby tarehe 29 kwenye viwanja vya Kijitonyama, watavutana vuta ni kuvute kati ya mpinzani wake Tony Rashid ambaye yeye ameweka kambi Afrika ya Kusini na tayari amesharejea nyumbani Tanzania. Oscar tuko naye hapa, tulisikia maneno ya kocha Ramaja alipojinasibu kusema kwamba kule kuna jopo kubwa la makocha ikiwemo na wazungu, lakini yeye anaamini kwenye uwezo wake na kuna vitu ameviweka kwenye mwili na akili ya Oscar Richard kuelekea katika pambano la Dar Boxing Derby Kijitonyama tarehe 29 Jumamosi hii. Oscar, tuko vizuri?
Niko poa kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu, niko fiti kama chuma.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Maandalizi yanaendeleaje?
Maandalizi kama unavyoniona, bodi yenyewe inajielezea, yani niko na uhitaji hata sasa hivi ikiwezekana. Aletwe.
Mpinzani kaenda kuweka kambi South Africa.
Mimi nitisha kama ngeenda wapi? Yaani kikubwa ngumi ni zile zile, yani kikubwa yeye anajua kakutana na bondia wa aina gani, kajua kaingia kwenye kambi ya aina gani. Ina maana kazi anayo, niko na timu yangu nako Camp, maandalizi mazuri, namshukuru Mungu.
Una hofu yoyote juu ya Tony Rashid?
Sina hofu, sina shaka, niko fiti na sijamdharau kwa sababu ni bondia mzuri, hatuwezi kumbeza, ila kazi anayo.
Unadhani umemzidi nini Tony?
Tony ni bondia mzuri. Bondia mzuri, alikuwa na viwango bora, aliongoza zaidi ya miaka mitatu hapo, alikuwa yeye ndo bondia namba 1. Lakini kwa sasa naona ameweza kudrop, na mimi safari hii ndo nakuja na naenda kumshusha zaidi, kwa sababu na mimi nataka kukaa pale juu ambako aliko Fadhili Majiha.
Unaamini ile ni ngazi yako kufikisha?
Kama anavyosemaga, siwahitaji ngazi. Yaani kwangu kama ni vituo tu, kama ilivyokuwa kwa Hassan Ndonga, ilivyokuja kwa Sabelo, na yeye itakuwa hivyo hivyo kuelekea kwa mwingine.
Kwa mara ya kwanza Meja Semunya anakuambia unaenda kupigana na Tony. Nini kilikuwa kwenye akili yako na nini ulimwambia ama ulimwahidi Meja Semunyo?
Ilikuwa ni kiu mimi na timu yangu waga, ili uwe bondia mzuri lazima upewe mabondia wazuri wakali. Kwenye sambo kama za Tony. Tony ni bondia mzuri na ndio maana ameweza kukutana na mimi, yeye ni mzuri ila mimi ni mzuri zaidi yake. Yeah.
Hii kwenda kuweka kambi kufundishwa na wazungu kwa ule alizungumza kocha Ramaja, una comment yote?
Sina comment kwa sababu kocha wangu namwamini mimi na timu yangu kwenye masuala ya psychology tuko vizuri mpaka saa hizi, yani hajatupa shaka hata kama angeenda kufanya mazoezi wapi. Yeah.
Lakini amerejea, tumemsikia naye tambo zake.
Kuiva kurukaruka kwa marage ndio kuiva kwake. Mimi na imani ataongea, atatamba, ila siku ya tarehe 29 pale kazi anayo.
Anasema yupo na kocha bora, anaamini Amoma ni mwalimu bora kuliko Ramaja. Unamwambiaje?
Kocha anaweza akawa bora ila bondia tu anaweza akawa na weakness zake zingine, ila mimi naamini kwamba kocha wangu ni kocha bora kwa sababu kwanza timu yangu yenyewe ni timu kubwa, timu kubwa, tuko maboksa kibao, maprofessional ambao wenyewe nadhani unaelewa. Sasa hapo sijui ukocha bora unatokana kwenye nini, na tunaona performance za mabondia wake sio nzuri hapa katikati. Kwa hiyo hakuna ubora huo yani. Yeah.
Labda mtu akijiuliza sparring partner wa Oscar ni nani?
Mimi huaga na timu yangu kama unavyojua machampioni wale wale kina Hussein Itaba, Pius Mpenda, Blaza Mfaume Mfaume, baadhi ya maboksa ambao wote wanakozi wapo wakali kina Alkasus Mujalaba wapo, ndio watu ambao wanaipa mimi changamoto.
Unadhani una deni kubwa kiasi gani kwa wananakos?
Deni ni kubwa, sio kwa Nakozi tu, kwa sababu Nakozi ni kubwa sana mpaka South Africa liko kambi kule Nakozi wapo. Ndio maana ninavyokuambia sina jukumu la Nakozi peke yake, na jukumu la Mabibo, Dar es Salaam, Tanzania kiujumla, na imani na mashabiki wengi na timu kubwa, timu yangu Nakozi. Kwa hiyo ni jukumu kubwa sana kumpiga Tony, nadhani haiwezi kuwa rahisi yeye kumruhusu kupata matokeo kirahisi.
Mazoezi yameongezeka kwa mara ngapi kutoka kwa kufanya kawaida na mpaka kuelekea katika hili pambano?
Mazoezi namshukuru Mwenyezi Mungu. Yaani ni 100% na kipindi hichi tuko kwenye finish kuelekea kwenye fight. Nadhani nimebaki siku kadhaa, kama unavyojua ng'ombe ananepi siku ya mnada. Yeah.
Simu za machampioni zinasemaje?
Wengi ni kutakia la heri tu, wengine ile bwana championi, kazi kazi, tuko pamoja. Yeah, na imani asumbui. Yeah.
Wewe mtoto wa mjini hapa Mabibo, na yeye pia mtoto wa Dar es Salaam japokuwa Mbezi kule. Hii Dar Boxing Derby kwako unaizungumziaje?
Ni nafasi kubwa pata kucheza na Tony, pambano kubwa kama unavyojua. Nadhani kubwa dabi hata tunaona kwenye Simba na Yanga. Maana hii ndio dabi ya boxing ya Dar es Salaam. Kwa hiyo si jambo dogo, ni jambo kubwa kama ulivyoona juzi tulikuwepo na bwana Alikamwe pale na uliona na ahadi yake aliotoa, anasema kwamba mshindi pale pale siku hiyo atachukua shilingi milioni 1. Yeah.
Wewe unaitaka ile milioni 1.
Ile ni ya kwangu tu.
Alishindwa kusema tu kiongozi, ile inajulikana kama ni ya kwangu. Tony kupita mito hii sio rahisi.
Support ikoje mtaani, gym na sehemu nyingine ambazo Oscar anapita?
Kama wanavyotujua sisi wana Mabibo, kwa sababu ngumi tunazo sisi team Knuckles. Siku ya tarehe 29 mimi naweza kusema yani ni kama sikukuu kwetu. Nadhani siku ya kupima utakuja na utajionea kwamba watu walikuwa wanaisubiri kiasi gani fight.
Watu sasa hivi wanasema Oscar ndio nembo ya Knuckles. Ni kama kijiti unakichukua kutoka kwa kaka mkubwa Mfaume, anakabidhi kijiti kuweza kuliendesha ili gurudumu. Ni kweli wanachokizungumza ama wewe unakionaje?
Nyota njema huonekana asubuhi na Blaza bado hajamaliza, kwa umri wake bado sana. Kijiti bado anacho na mimi bado nakuja na moto. Yeah.
Brother, hizo wapigani.
Blaza apigani kutokana na changamoto kama ulivyosikia alipata matatizo juzi kati huko kwenye nanili, ila na imani atalikava vizuri na bado yuko fiti, umri bado unaruhusu na tunaona kabisa spirit, mashabiki na nini bado wanamhitaji sana. Yeah.
Kwenye orodha yako ya mabondia bora, Tony yupo?
Yeah, naweza kusema alikuwepo kwa sababu katika renki za mabondia wote ashawahi kuongoza zaidi ya miaka 3, kwa hiyo lazima awepo.
Ulitamani siku moja kuwa kama Tony?
Na ndo malengo ambayo so yani ni kumpiga Tony na yote ambaye atakayekuja kukaa mbele pale, hasa Fadhili Majia awe nani awe nani, lazima tuwapige ili tuhakikishe tunakaa juu pale.
Kwa maji ya stopper. Bingwa WBC. Au unazungumziaje?
Ndio huyo huyo.
Muva sokwe.
Fupa Sokwe huyu mwingine ajitasie badi bele sio nani, ila kazi wanayo kwa sababu kwa kali yangu kwa umri wangu ndo nakuja. Kwa hiyo naambia tu mablaza wasije wakadharau, kwa sababu ndo tuko kwenye nanili, sisi ndo tunakuja sasa hivi vizazi vipya.
Kwa ina maana usichukulie poa.
Ya asije akachukulia poa au akatekize kama Tony ni mpe tu tahadhari, asije akatekize akachukulia poa.
Akadaika na kamwili kadogo dogo.
Maana asije akadharau akaona namna gani vipi, siku hiyo atakuja kumbuka akakosa majibu. Maana inategemea hata ukiwa jitu kubwa afu ukija ukipigwa na mtoto ujue unadharaulika sana. Kwa hiyo nilikuwa namwambia achunge sana lisije likamtokea.
Oscar, kuna watu wanasema baada ya kizazi hiki cha kina Mfaume, Mwakinyo na wengine, kizazi chenu wanaamini ndio kitakuwa kizazi bora kwenye boxing. Oscar, kina Salim Tanga, kina Saidi Bwanga, kina Saidi Mkola. Hii kwako unalionaje hicho ile ambalo wadau wengi huwa wanalizungumzia hili?
Mi wito wangu ni kwa mapromota ajitahidi kufanya vitu vya mfano kama Meja Semunyu amefanya kitu kimoja kikubwa sana ambao ameleta ile ladha ya ngumi, yani kaja kuziupdate ngumi lakini kwa staili nyingine, kama anafuta ubao ana update watu wapya. Kwa hiyo ni jambo kubwa, na mapromota wengine waitike, wazidi kuangalia vijana ambao tunakuja ili waweze kutupa nafasi.
Au wanasema nyinyi mnajiita mabingwa wa kushinda dabi. Wanasema dabi zenu mnacheza na kina nani?
Mi nadhani dabi zote zinajielezea kwa sababu kishaitwa dabi bwana, jambo likishakuwa dabi waga najua dabi waga inaga udogo. Inaga udogo, ikishakuwa dabi ni dabi tu. Na imani mabondia tuliwapiga wote wanaona. So mimi tu ukichukua hata Pialali, enzi za marehemu Thomas Mashali, dhidi ya Francis Cheka. Kwa hiyo nakozi masuala ya dabi ni zamani sana, ndio maana nasema sisi wakali wa dabi, mimi nakuwa jinsi dabi naziona na naona ugumu wake ukoja, ndio maana sina shaka, sina hofu. Atakaye na aje.
Kushinda kwenye dabi kadhaa inakuongezea morali kuelekea kwenye dabi hii.
Ya, kwa sababu ili uwe mzuri lazima upite mechi ngumu, kwa sababu kama ulivyoona zimepita dabi kadhaa na tumeweza kuziendo na tumeonesha Watanzania tuna nini ambacho tunacho, tunafanya kitu gani Knuckles. Kwa hiyo nachoambia siku ya tarehe 29 kazi kazi, waje waangalie na dabi nyingine naenda kufanya kitu gani.
Isabelo ni kipimo kuelekea katika pambano lako la Tony.
Akili akikuwa kipimo, mimi nilikuwa nataka tu kuwasilishia Watanzania kwamba yule ni bondia ya kawaida tu, ila mimi ni mzuri, sema hatukuwahi kupataga nafasi. Namshukuru Meja Semunyu ameweza kutupa nafasi mara kadhaa kwenye dabi kadhaa na nimeweza kuonesha kwa Watanzania. Nashukuru pia Azam TV, siku hiyo watakuwa live na wataona kazi. Yeah.
Mashabiki wanataka kwenda kubeti, waeke KO
Kama anavyonijua na KO waga haifosiwi. Au sio bwana? Mimi ninapomwahidi kuanzia raundi ya kwanza, yani mimi kauli yangu naambiaga bondia yote atakaye na aje, ila kuanzia raundi ya kwanza mpaka ya mwisho tapigwa mtu kama tumemkodi hivi.
kwenye listi yako. Baada ya Tony kuna nani anayefuata? Ukitazama ile listi yako kwenye daftari lako,
Yaani mimi sina daftari yoyote ambaye atakuwa yuko juu ambaye yeye anahisi anaweza kucheza dabi, waeke tu.
kwani lazima iwe dabi?
Umri wangu naruhusu kwa karia yangu, bado sijafikia umri wa kuanza kunanili, bado huu wakati wa kupigana ndo huu, lazima ukutane na wenzako ambao wakali, wewe mzuri na wenzako wazuri ili uweze kuonesha.
Unatamani kuwa kama bondia gani hapa nyumbani?
Hapa bondia, yani kwa jinsi mtu anavyokubalika kwa mashabiki kuwa na kijiji kama kakaangu Mfaume.
Ukikutana na watu wanasema Knuckles wa korofi bwana, una comment gani juu yake?
Hamna, hatunaga ukorofi, sema uwaga wao wanashindwa kujua tu sehemu ambayo tuseme kama Mfaume anapocheza kile kijiji kinavyokuwa, ule sio ukorofi, yale ni mapenzi ya dhati. Watu wana umoja, Knuckles ina umoja na sio ukorofi. Kwa umoja wetu singekuwa ukorofi, ingekuwa yani si nisemeje, yani ingekuwa si ingekuweje kwenye hizo ngumi.